Karibu katika maombi ya kuiombea kesi yako iliyopo mahakamani. Karibu katika maombi ya kuiombea kesi yako iliyopo mahakamani. Nikutie moyo ya kwamba Mungu ni Mungu wa haki na hakuna haki ya mtu inaweza kupotea bure. Haki ya mtu inaishi, haki ya mtu lazima ilete matokeo kwa mtu. Kibiblia tunaamini ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo kama una haki yako basi weka imani kwa Mungu, lakini ukiweka hofu na kusitasita basi roho ya Mungu haina furaha na wewe. Ni muhimu sana kuweka imani katika kesi. Ni kweli wapo wanadamu wanaotusaidia kufanya hukumu, lakini Mungu ndio mhukumu wa kweli na ndio hakimu wa kweli. Nataka niombe na wewe juu ya kesi yako. Mungu anaweza kusimama katika ile mahakama akaingia ndani ya roho za watu na mioyo ya watu wakafanya maamuzi yaliyo sahihi. Kumbuka kwamba mambo ya kesi yana vita kubwa. Watu wanauana, watu wanaleteana matatizo ya kudumu katika maisha kwa sababu tu ya kesi inayoendelea mahakamani. Kama hauna nguvu ya kiroho, hauna nguvu inayokuback up kiroho, manake unaweza ukajikuta umepata haki katika mwili, lakini katika roho kuna mambo ambayo yamekuletea matatizo makubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu anakupa haki rohoni na mwilini pia, na anaweza kagusa watu, anaweza kagusa au mahakimu, anaweza kagusa waamuzi wanaosimama katika nafasi zao ili kuweza kuamua sawa sawa. Kumbuka, unapojiunganisha na maombi haya, iwe kweli ni haki yako. Usije ukajiunganisha na maombi haya ikiwa sio haki yako, maanake utakuwa unamfanya Mungu kuwa muongo. Kitabu cha Injili ya Luka ile sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa, yani siku zote pasipo kukata tamaa. Na akatoa mfano ya kwamba kulikuwa kuna mwanamke mmoja ambaye alimwendea kadhi. Kadhi ni kama hakimu, ni kama mtu mwenye mamlaka fulani kiserikali au kisheria. Alipomwendea akawa anamdai haki yake. Yule kadhi akawa ampatie haki yake, lakini yule mwanamke hakukata tamaa, akaendelea kumdai, akaendelea kumfuata. Siku moja yule hakimu au yule kadhi akaona kwamba nimesumbuliwa kwa muda mrefu, ni bora tu nimpatie huyu mtu haki yake, hata kama hawezi kunifanya chochote, hata kama hawezi kunipeleka popote, lakini kwa usumbufu tu na namna anavyokuja kila siku, wacha nimpatie haki yake. Ndivyo ilivyo katika maombi, tunapomwomba Mungu kila siku, omba tu, omba tu, omba tu, mshirikishe Mungu, mwambie Mungu nakutanguliza, tangulia mbele yangu, tangulia mbele ya kesi hii, tangulia mahakamani, ukawe mtetezi, ukawe msemaji, kakae kwenye kifua cha hakimu, kakae kwenye kifua cha wakili wangu. Mungu ninakusihi, naomba unitetee, sina fedha. Wengine wana fedha zao, wana watu wao, wanaweza kaita watu wakawatetea, wakatengeneza namna ya kuweza kufunga au kwenye namna ya kuweza kushinda kwenye hiyo kesi, lakini wewe Mungu ndio mtetezi wako, atakutetea. Basi unaweza ukainua mkono mmoja juu, inua mkono mmoja juu, ishara ya kujiunganisha na maombi haya. Baba, nakusihi kwa jina la Yesu Kristo, ni Mungu unayesikiliza kesi, ni Mungu mwenye mahakama. Nimekata rufaa ya kesi ya mtu huyu, naipeleka kwenye mahakama ya kiroho. Majibu yaanze kutoka kwenye namna ya kiroho ndio ajathibitike katika ulimwengu wa mwili. Baba, kila nguvu ya giza ambayo inaendesha kesi hii, naenda kila kinyume nayo sasa. Naenda kuvunja kila mipango ya giza, roho za hofu, roho za kukausha uchumi, roho za giza, roho za mashambulizi na mavamizi, kila attack ambayo wanamwataki mtu huyu na familia yake, naipiga kwa jina la Yesu Kristo. Na kusihi Mungu, haki ya mtu huyu isipotee. Uko Mungu unayesimamia haki, uko Mungu wa haki. Baba, ninakuomba, ninashuka mbele zako kwa magoti na kuomba Bwana, tangulia. Natuma jeshi la malaika waende kwenye hiyo mahakama, waende kwenye hiyo koti, wakamtetee mtu huyu, wakatetee haki ya mtu huyu, wakatetee haki ya mtu huyu, kama vile Mungu ulivyoagiza malaika wako akaenda kumtetea Petro alipokuwa amewekwa gerezani. Ijapokuwa sheria na utaratibu ulikuwa ni kwamba akae gerezani na ulinzi mkubwa, lakini Mungu uliagiza jeshi la malaika. La paradia sakaradiando. Naona nguvu yako Bwana inaenda, naona jeshi la malaika linaenda kwenye hiyo mahakama, linaenda kwa hao waamuzi, linaenda kwa hao wanaosimamia nafasi hizo kwa ajili ya kutoa maamuzi. Baba, nakataa roho za kucheleweshwa, nakataa roho za kuzungushwa kwa mtu huyu, nakataa roho za kushindwa kwenye hii kesi, na kuomba Mungu katangulie. Kama wanatumia nguvu za giza, wanatumia mifumo Ya kipepo, wanatumia mifumo ya nguvu za kichawi na uganga wa nenda kila kinyume navyo vyote katika jina la Yesu. Nakuombea Mungu akutetee, nakuombea Mungu akusimamie. Tangulia na nguvu ya Bwana. Bwana atangulie mbele yako, Mungu akatangulia hatua kadhaa mbele, wewe ukafate nyuma. Katika kinywa cha yule wakili wako Mungu akasimame mwenyewe, katika vinywa vya wale waamuzi Mungu akasimame mwenyewe. Na kataa kila roho za giza, na kataa kila roho za kuibiwa haki yako, roho za kucheleweshwa. Toka, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Naitamkia siku hiyo unaokwenda, natamkia kama ni leo, Mungu akutangulie, uwepo wa Bwana uwe pamoja nawe. Mungu afungue milango ya baraka na fedha. Mungu akutetee, akufungulie akili, afungue fahamu, ukapate njia ya kuweza kupata ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mahali wamefunga ufahamu wako, wamekupa hofu na mashaka, na kataa hizo roho. Mungu akutetee. Kama kuna watu ambao wanakuwakilisha, Mungu atangulie kwao katika jina la Yesu Kristo. Umeinua mkono huo, ni ishara ya kujiunganisha na maombi, ni ishara ya kujiconnect na uwepo wa Bwana. Bwana kutangulie, Bwana kusimamie, ukashinde kwa jina la Yesu. Neno la mtumishi wa Mungu ni sheria, nami natamka na kutabiri kwako, ukafaulu, ukashinde kesi hiyo kwa kishindo kikubwa, na ukapewa haki zako zote, ukapewa ushindi wako wote katika jina la Yesu Kristo. Natamka uhuru kwa jina la Yesu. Kama ni ndugu yako ambaye yuko na kesi, namuombea Mungu amtetee, namuombea Mungu amsimamie, Mungu amtetee kwa jina la Yesu. Repakatariadesia. Naamini kwamba Bwana anafanya sasa, naamini kwamba Bwana anatenda sasa, na ukapokea ushindi na amani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unaweza karudia rudia na Mungu ataendelea kutenda mambo makubwa na utatoa ushuhuda siku moja kwa yale ambayo Mungu amekutendea. Tumia YouTube channel yangu kwa kupata maombi zaidi kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Utanipata pale. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea huduma za kiroho. Ikiwa unahitaji kuwasiliana nami moja kwa moja, nimekuwekea namba yangu ya WhatsApp. Andika namba hiyo kwa kuandika hiyo code namba ya Tanzania kama hauko Tanzania, na utawasiliana nami moja kwa moja. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri na ukashinde kwa jina la Yesu.